Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga Solomon Mwangamilo amesema hatasita kuwachukulia hatua za kisheria madereva wote wanaotumia vyombo vya moto watakaobainika kuendesha wakiwa wametumia kilevi. Kamanda Mwangamilo ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Usinywe na Kuendesha iliyoratibiwa na kampuni ya bia ya SBL iliyofanyika jijini Tanga.
Kuendesha chombo cha moto ukiwa umekunywa pombe kwa mujibu wa sheria sura ya 168 ya sheria za usalama barabarani ni kosa kubwa ambalo adhabu yake tuna uwezo hata wa kukufungia leseni ya kuendeshea gari, kwa sababu tunaamini kabisa mtu anapokunywa pombe anapoteza ule uwezo wake weza wa kutoa maamuzi, na anaweza kafikia maamuzi ambayo yakapelekea madhara kwa watumiaji wengine wa barabara.
Katika suala la mkoa wa Tanga, eneo la mkoa wa Tanga, kamanda wetu wa polisi Solomoni ni kamanda mmoja mzuri sana na mwadilifu, mchapakazi. Yeye huwa yuko serious sana na masuala ya utekelezaji wa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo naomba madereva wenzangu wanapokuwa kwenye mabasi ya abiria wasinywe pombe wakati wanaendesha basi.
Kujitambua wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini katika jamii. Tulizungumza mwanzo kwamba lazima uwe msafi, lazima abiria nao unawapakia pia nao uhakikishe kwamba wanapakia katika chombo kilicho salama.
Ni elimu tunaitoa kwa jamii kwamba unapokunywa na kuendesha, basi unaweza ukawa unahatarisha maisha yako, maisha ya jamii, uharibifu wa mali na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunasisitiza kabisa kabisa kwamba usinywe na kuendesha.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.